Uadilifu ni kitu bora, uadilifu una
Basi haya, tuachane nayo. Haya, niambie hilo jambo, nalisubiria na kusikiliza.
Ndio maneno sasa. Sasa jambo nilikuwa nataka nikueleze Zubeda.
Hapa mimi natakiwa kuondoka, maana yule anayekuja pale ni shemeji yangu, shemeji yangu kabisa, mume wa dada yangu.
Kwamba
Endapo atanikuta hapa, anaweza akafikiria chochote kibaya. Mimi niache niondoke, alafu baadaye tutawasiliana basi, utanijuza. Sawa sawa.
sawa sawa, basi nitakupigia simu, upokee simu zangu.
Mimi niache niende. Haya, maana sitaki hata haya, hamna shida.
Sikiliza mwanangu, wewe sasa hivi umeshaolewa, kwa hiyo katulize akili yako. Tena amekuja yule shoga yako yule, nimemtoa baruti kama simjui,
Mama,
wa Msimbazi. Sasa afuata nini wakati wewe umeolewa, yeye hajaolewa? Mwajazungumza habari gani eh?
labda akaja kunisalimia.
Wakasalimiana mabachela kwa mabachela huko. Wewe sasa hivi mke wa mtu utasalimiana nani eh? Naomba bwana utunze heshima yako, utunze. Yaani utakapofanya mume, utakapomfanya akaonekana huyu ni mume sasa hivi kaoa, na mimi pia nitaheshimika. Sio mara taru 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 huko na kiguu na njia kuache. Umeelewa hapo? Tena upige mapishi ya kueleweka. Mume anataka heshima. Mume atakaheshimiwe. Ukitoka uwage kwa mumeo. Nadhani yote umeshaelezwa, mimi kama napiga tena mbuzi gita hapo.
Swalehe, samahani sana kwa usumbufu wa kupigia simu.
Naam.
Na maswali haya mawili. Swali la kwanza ni kuhusu ile swali ambalo nataka kunieleza, na swali la pili ni kuhusu siku ile shemeji yangu, na wasiwasi sana. Hivi siku ile aliniona au hakuniona?
Sawa, kwanza nikutoe hofu kuhusiana na swala wewe kunipigia simu kunikurupusha, hilo sijali. Yaani haya mambo mimi ndo ninayotaka. Haya kuja kuja hivi kukuona mimi ndo ninayotaka, lakini lile jambo ambalo nilikwambia nitakueleza lile tuliweke pembeni, kwa sababu wakati wake bado. Wakati wake ukifika, mimi mwenyewe nitakueleza. Muhimu ni hili swala la pili ambalo wewe una mashaka nalo, una hofu. Mimi nipo kwa ajili ya kukutoa hofu. Kiukweli siku ile shemeji yako bwana Amri haja kugundua kabisa yani.
Mama, mimi nimekuelewa na nimekusikiliza kwa makini tu. Nitatulia na mume wangu. Kwanza mama, mambo yangu sasa hivi si umeona nimeacha mwana. Mtu akiolewa anatakiwa atulie. Mimi nimetulia. Hata ile rafiki wao mimi nimewapunguza sasa hivi.
Nakuona mimi pia. Nafanya fanya huko sijui katokonya tokonya toka saa hiyo kwenda kuchoma uchomi naenda kutokonya.
Mama, umesema utazikaanga yeye lakini.
Mimi
Eh.
yaani toka nilivyoanza kuwapikia mpaka leo bado nikusaidie. Mpikie mumeo manjumati akiona ajue kama safari hii nimepata mke. Si unaona akinzi watatu huko.
Na watoto wake ana mmoja tu mama.
Haya basi fanya huko.
Wewe kweli? Ah, asante, maana nilikuwa nina wasiwasi ile mbaya, huwezi amini.
Upaswi kuwa na wasiwasi. Amri hajakugundua kabisa, na tena amekuja pale akasema, bwana ofisi yako sasa hivi inakuja hadi Waarabu, sio mimi nikamwambia bwana oh. Mwisho wa siku pale ukapotezea, lakini utakapokutana naye upaswi kuwa na hiyo hofu.
Yaani nilihisi kama kaniona, lakini nashukuru Mungu kwa sababu hakuniona. Nashukuru.
Ndio hivyo. Lakini muda ungeenda kwangu tu mara moja kabla mume wako hajatoka tarawih.
Swale, mbona hiyo mada unapenda kuirudia mara mbili mbili? Tumeshaongea hilo swala. Hem, tusubiri basi mwezi mtukufu wa Ramadhani upite kwanza.
Ni kweli, lakini Zubeda, unajua mwenyewe nashindwa kuvumilia.
Hem, tuachane na hizo habari basi. Yaani sitaki tena ukizirudia, sawa? Hem, tusubiri mwezi upite. Zinabaki siku chache tu.
Haya.
Basi sawa, tutaonana. Haya.
Ni kitu bora, uadilifu una ujira. Uadilifu ni jambo zuri, uadilifu jambo la kheri.
Ndugu yangu, sio kama simu zako sizioni.
Na vile vile pia
Nimeambiwa ulikuja juzi pia kuniulizia hapa, lakini kiukweli ni mambo tu kwa amenitinga hapa, lakini alhamdulillah leo umekuja, nashukuru tumeonana.
Mimi naja tu amri ndugu yangu, si kwamba ulikuwa uko busy sana kutopokea simu zangu. Ni kwa sababu tunajua mabaya ulionitendea, unajua mabaya ulionifanyia. Kwa kutopokea simu zangu ilikuwa ni kama haya tu kwako ya makusudi ulionifanyia. Ndugu yangu, wewe unajua fika kabisa kwamba Zuwena mimi ni mpenzi wangu na nitafunga naye ndoa. Wewe unakwenda kushiriki kwenye ile ndoa. Tena kwa haya uliokuwa nayo, ukaona kwamba ukienda pale utaonekana, ukaamua kumtuma Swalehe akakae pale kama kivuli chako. Ni kwa sababu tunajua kwamba umefanya makusudi kushirikiana na yule jamaa kufunga ndoa, mpenzi wangu kuolewa kwa sababu yako wewe hapo. Kikweli ndugu yangu nikwambia sijapendezwa nalo kabisa.
Sasa ndugu yangu, hiyo kutokusema kwamba sifahamu kama ni mpenzi wako ni uongo. Mimi nafahamu kabisa kama yule ilikuwa ni mpenzi wako, lakini Suleiman kaniambia kabisa kwamba yule mwanamke ndio amekubali. Mwanamke ndio amekubali kufunga ndoa, yaani kwamba amekubali kupelekwe posa nyumbani kwao aolewe. Sasa kama mwanamke kakubali, sasa nafikiri kuna tatizo gani? Mimi ningejua sasa hapo nikupigie simu tena ndugu yangu, nikwambie kwamba mtu kakubali. Mimi sijajua kama bado endelea naye yule.
Nikwambie tu ukweli kwamba kama tadini tu dana, baya ulionifanyia mimi leo, kesho nitakurudia. Mimi sikupendeza kwa sababu ambacho umenifanyia. Unajua fika kabisa namna gani nampenda Zuwena. Na unafahamu kabisa mpango wa kuoana sisi tulikuwa nao fika. Lakini ulichokifanyia ndugu yangu kiukweli, nikueleze, sawa? Wewe unafahamu kila kinachoendelea. Kwa nini usiniulize? Yaani kwa nini usiniulize kabla ndoa haijafungwa, kwa nini usiniulize?
Sasa ndugu yangu
Kwamba ndugu yangu huyu mwanamke uko naye au uko naye, kwa nini usiniulize? Maana akasema umeshiriki. Ndugu yangu, na ulichoshiriki wewe kitakurudia tu hiki kitu.
bwana, mimi kiukweli sikupaswa kukuuliza chochote kwa sababu kwa muda ule ndoa inafanyika, mimi nikajua kwamba nini yule mwanamke sio mwanamke wako. Lakini laiti ningelijua ni mwanamke wako nisingekubali. Na pia kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ingelikuwa wewe kama upo naye endelea naye, ingelikuwa wazidi kujipatisha dhambi. Mule kaingia kwenye halali, ina maana mwezi mtukufu huu tayari yuko kwenye ndoa yake. Alafu ndugu yangu, kwani wanawake wako wangapi bwana? Mimi ninavyokujua Salimu wewe.
Mimi nikwambie tu kimoja ndugu yangu Amri. Iwe jua, iwe mvua, iwe mchana, iwe usiku, lazima Zuwena arudi kwenye maya yangu. Zuwena lazima arudi kwenye mikono yangu kwa sababu bado nampenda.
Mimi ndugu yangu bwana, kiukweli kabisa ninachokusihi, achana na yule mwanamke. Tafuta mwanamke mwingine. Na ukiwa tayari Salimu unataka kufunga ndoa, mimi niko tayari kukutafutia mwanamke.
Wewe unajua fika yule jamaa na mke, ana mke kwenye wewe mke mwingine wa pili.
Bwana eh. Sio wa pili, wa pili, wa tatu, wa nne. Dini yetu inaturuhusu. Hiyo ni sheria kabisa, imeruhusu mtu aongeze akitaka, na akiwa na uwezo wa kuongeza mtu aongeze.
Sasa ndio muoe Zuwena. Sangewa wanawake wako wengi wanawake wako wengi hapa Tanga, kwa nini mpaka muoe Zuwena? Wanawake wako wengi hapa Tanzania. Kwa nini mpaka muoe mpenzi wangu mimi?
Hilo nalitafuta litakupelekea wewe uzidi kupata madhambi, uzidi kupoteza ramani zako, ikiwa wewe nakujua kabisa Salim wewe ni mtu wa kimjini. Huwezi kukosa mwanamke ambaye atakupa hayo mapenzi uliyosema ulikuwa unayapata kwake yeye, huwezi kuyakosa kwa mtu ambaye atakupenda baada ya habari.
Mengi anafanya mke kwa kukusaidia. Ebu mume usibweteke ulezi ukamwacha, hilo si jukumu lake mke.
Oh, mwana, waalaikum salam. Mzima za shule? Sawa.
Baba, nimeambiwa hivi, tusipopeleka ada tusiende shule.
Naam. Usijali mwanangu, sawa? Nitakulipia, sawa eh? Nitakulipia. Vipi lakini naona leo umejitahidi, hujajichafua kabisa leo. Haya.
Za shule. Haya, nenda kabadilishe nguo. Umesikia?
Usibweteke ulezi ukamwacha, hilo si jukumu lake mke, anajitolea.
Unaenda Nataka ulipe ada kwa kazi gani uliokuwa nayo? Kwa hela ipi uliokuwa nayo mpaka uende ukalipe ada kesho? Hivi haya maisha tutaishi mpaka lini? Kila siku wewe ni TV, TV na wewe ukitoka kwenye TV, TikTok, TikTok, Facebook. Haya maisha tutaishi hivi mpaka lini? Kwa hizi biashara ndogo ndogo mimi ndo nianze kulisha familia, mimi ndo nimsomeshe mtoto, mimi ndo kila kitu nifanye.
Eh? Kelele za nini? Sasa mpaka mwanangu ajue kama mimi sina kazi au?
Kwani umefanya nini hivi? Ndio umefanya nini?
Nimekufanya nini?
Kwani hujui au?
Hasa kama najua nakuulizia nini?
Nani kwambia uolewe?
Kwa hiyo ndio lilokuleta hapa, si ndio?
Wewe ndio kunifanyia hivyo kweli wewe? Ndio kunifanyia hivyo kweli Zuwena? Ndio kunifanyia mimi hivyo wewe? Eh? Nimepoteza muda wangu mwingi, nimekugharamia vitu vyangu kibao, alafu unakwenda kuolewa na mshikaji yule. Alafu mshikaji si uliniambia kwamba jamaa mmeshaachana siku nyingi wewe, au sio wewe? Kwa hiyo unanidanganya kwamba nakula huku nakula na huku, si ndio maana yake? Eh?
Sikia nikwambie Salim. Mimi nadhani ungekuja hapa na maneno yani ya busara au ya maana ya kuongea, kumbe unakuja kuuliza kihusu hicho. Sasa unaniuliza ujinga kabisa. Ni mara ngapi nimekupa nafasi ya wewe kuja hapa nyumbani? Kwa hiyo Salim, wewe ulikuwa muda wako mpaka lini? Nimekupa nafasi kila siku nakuimbia wimbo njoo nyumbani utoe barua unioe. Unaingia huku unatokea huku. Wewe ulikuwa unataka nifanyeje?
Mimi si nikwambia swala la muda tu, vumilie hilo. Nimesema subiria kidogo ndani ya miezi tatu ipite, nafanya utaratibu huja kukua, ulikuwa hujui. Hata kama unajua tuna muda mrefu, sawa eh? Lakini ulikuwa sasa mimi nakuhudumia na kugharamia kwa sababu mimi nakupenda na kama mimi nitakuwa tutafunga ndoa na hata nyumbani kwenu wanajua. Eh?
Usiseme kwetu wanajua, kwetu hawajui zinaa. Samahani kaka tafadhali.
Kwa hiyo ngoja katibi mkubwa anakupaga hela za matumizi na kupa vingine, wewe ulikuwa kwani pale mbona alikuwa anapokea na anapeleka nyumbani kwenu? Wewe kunifanyia hivyo mimi wewe?
Samahani kijana. Usimshirikishe wangu katika zinaa yetu. Sijui unanielewa?
Kwani mtoto hajui kama una kazi? Mtoto hajui kama una kazi. Akienda shule anakukuta baba uko kwenye TV unaangalia TV. Akienda madrasa baba uko kwenye simu. Kwani unadhani mtoto hajui kila kitu? Anajua kila kitu kama huna kazi yote unaofanya kazi yako kuangalia TV tu.
Lakini si wajua mke wangu kuna michongo nisikilizia.
Eti michongo. Michongo ipi? Michongo ipi hiyo? Michongo tangu mtoto mchanga mpaka sasa hivi mtoto anasoma darasa la kwanza. Yaani nimechoka. Nimekutafutia kazi, uende ukafanye kazi pia hutaki. Unaendekeza wivu.
Sasa kazi gani? Kazi ya kwenda huko Katari, sio sasa mimi niende huko Katari wewe na kuachana nani? Eh, yaani mimi niende huko kufanya kazi ni kuachana nani sasa huko?
Sasa uniache na nani kwani vipi? Eh? Uniache na nani vipi? Na wakati wewe unatakiwa uende ukafanye maisha huko. Mimi nisimamie nyumba mpaka lini nauliza?
Atafuta kispika sasa. Maana naona makelele toka hapo nje, tangaza kila mtu ajue kama mimi sina kazi. Mimi nishakwambia kuna mitikasi naisikilizia.
Ebu mume usibweteke ulezi ukamwacha, hilo si jukumu lake mke, anajitolea, utafanya abadilike, kumbe mume unakosea.
Yaani nakusemesha unanuna unanipandishia kisukari mimi. Wala hata sijali. Pandisha hicho kisukari mpaka basi. Kweli nitakwambia na nitakwambia ukweli kwa taarifa yako.
Kibaya zaidi kinacho nyuma kwanza mwenyewe kwanza umeolewa mke wa pili, umebebwa tu umeburutika ukatoa imani kwenu ukachukua tu juu juu, umetoa kwenu je kustiriwa, sio umeolewa ndoa gani? Alafu bado unaolewa mke wa pili. Wewe mke wa pili wewe.
Sawa. Maliza maneno, ongea hili, maliza lile, lakini kuolewa nimeolewa. Na hapa ukitoka leo huu mguu wako usije ukaurudisha tena.
Wewe unakuja mimi nakupenda mpaka simu nimekuchukua, nimechukua simu ya mkopo kila siku nailipia mimi hapa. Mbona kulipia jamaa wako yule pale? Eh? Kwa sababu mimi nakupenda tu tunawasiliana kila siku.
Sasa simu za mkopo kila siku 700 pia ni ya kukuliza.
Mimi silii, mimi nafuta macho, nafuta majasho tu haya, majasho mimi silii. Eh?
Basi sikia nikwambie, usiniharibie somo yangu. Haya majasho ukafutie kule na sitaki kelele nyumbani kwetu. Na huo mguu wako huo ukiutoa hapa usije ukaukanyaga tena. Usiniharibie ndoa yangu mimi.
Mimi nitakuja tu. Hapo umestiliwa tu hapa kuja kupika futari tu mwezi wa Ramadhani huu.
Kwenda huko.
Tutaonana tu kwanza.
Salim mwanangu, hukuita kwangu umekuja unataka nikukanye. Yule mwenzio kwenda kumfanyia fujo maana yake ndo nini?
Mama bwana, mimi ninachofanya mpenzi wangu mimi sijapendezwa nacho kabisa. Mimi sijazidika nacho kabisa alichokifanya.
Kipi kimoja wapo?
Sasa kwa nini aolewe mimi bila kuniambia chochote? Kwa nini anifiche kama ameolewa? Nafika hapo sasa najua kwamba unajua kama mimi ni mpenzi wangu.
Hivi mfikirie Ramadhani hii muwe mwazini mpaka leo, eh? Kama kuambiana kuoana, si mmeambiana wenyewe? Mimi uliniambia kama mama nataka nije nioe.
Mama, hata kama sijakuja lakini yeye alikuwa anajua kwamba alikuwa anapaswa kukuambia kama mimi nataka nitamuoa.
Baba, ile sio riziki yako mwanangu. Tena iwe mwanzo na mwisho. Sitaki kabisa nisikie wewe wampigia mwenzio, sitaki.
Usiseme kama riziki yangu mama, si mimi mpango wa kumuoa ilikuwepo na tulipanga tufunge ndoa mwezi wa 10. Sangeza kuvumilia tu miezi mitatu hapa ningemuoa. Kwani shida ilikuwa ni nini hapa?
Sasa sijakataa kwa mwezi wa 10. Huu ndo mwezi wa kwanza, afu Ramadhani ndo kwanza imeingia. Eh? Sasa ina maana mgezini hivi hivi bila kuoana na Ramadhani hii ilokuwepo.
Mama, hii mwezi wa Ramadhani tulikubaliana sasa mwezi wa Ramadhani uwe yeye arudi zake nyumbani ukapumzike na mimi nipumzike, tulikuwa tunajua kwa utaratibu ukoje. Kwa hiyo miezi mitatu tu, kwani kupumzika mwezi mmoja angeshindwa kuvumilia mwezi mmoja? Sasa angevumilia tu Ramadhani ipite. Mbona kwa shakubali kama tusingefanya hiyo zinaa?
Ulipanga na mimi? Ulikuja hapa nyumbani ukatoa barua. Labda ukatoa nini kitambulisho, jamani barua hii hapa, au jamani lango uchumba hii hapa, labda tukuwekee. Umetupa bondi tukuwekee. Huyu nyana lote mkikaa kwa mazungumzo tuoana. Ji Ramadhani lote atakonitia zambini. Baba samani, yule kashaolewa, sasa wewe tafuta buyu ukune.
Sijapendezwa navyo kabisa. Tena kaolewa tu ndoa juu juu, kabebwa tu akaja. Mimi nilikuwa na mpango tufunge ndoa nzuri kabisa. Ndoa ya kupendeza, watu tufurahie ya maisha. Yaani kwenda naolewa tu juu juu tu hivi hivi.
Tafadhali tena. Hiyo ndoa ya nzuri tukafunga yeye, kwani yeye kaolewa manispaa yule? Si sherehe zilifanyika hapa au ameoana huko juu kwa juu? Tafadhali mtoto. Tena hiyo mwanzo na mwisho hapo ukome.
Mimi nimekuja kwa sababu mmeniita, sikuwa na mpango wa kuja hapa. Ila nikwambie kitu. Nitakachofanya mimi nitajua mimi mwenyewe tu.
Utafanya kitu gani?
Ah, tutajua tu. Siku ikifika nitafanya nini.
Ah, nisikilize. Hiyo mikuu yako sio kuimaliza kwa watu.
Ah, mimi ndo nitajua nitafanya nini. Ngoja tu muda ufike.
Haya, tutajua. Si pia tutajua vile vile. Kisoi kama nini kabila gani sijui yule.
Naam, Maalim Salim. Salamu alaikum.
Salama tu. Suleiman. Wewe ndio kunifanyia hivyo ndugu yangu mimi. Wewe ndio kunifanyia hivyo mimi wewe.
Kuna nini hasa?
Ya maana hujui au?
Mimi sina juala, nimefanya nini ndugu yangu?
Wewe ndio kumuoa mpenzi wangu mimi wewe. Umekosa wanawake wote hapa mjini mpaka umeamua kumuoa mpenzi wangu.
Mimi nimeoa mpenzi wako?
Wewe hujamuoa Zuena. Si umefunga ndoa na Zuena?
Astaghfirullah.
Hivi mwanangu Suleiman. Kweli kabisa.
Hebu punguza kwanza mauka.
Ah ah. Sasa hakuna cha kupunguza ukali. Wewe umeona itoshi ndugu yangu kamua wewe ndio umfanye mke wako kweli. Wewe si una mke wewe. Kwa wanawake wote wewe hapa Tanga eh? Mbona uriziki mshikaji wangu? Eh? Sasa kweli mwanangu umeamua kunifanyia hivyo. Kwa umekosa kwa sehemu nyingine mpaka kuja kunifanyia hivyo mimi wewe, kunifanyia hivyo mimi wewe. Urafiki wetu ulikuwa unazidi kukua mpaka unakaribia kuwa ndugu sasa. Umekuja kuuvuruga. Au kwa sababu hii biashara yako hapa.
Sheikh Salim, nisikilize ndugu yangu. Zuena niliyemuoa mimi alikuwa ni mpenzi wako wewe?
Yule ni mpenzi wangu na wewe unajua naye anajua kwa sababu alishaniambia. Kwa sababu huyu jamaa na rafiki tulikuwa nao ukaona cha msingi na mimi kwenda kufanya kwa uadui sasa. Si ndio maana yake au?
Ndugu yangu, mimi sina nijualo katika hilo. Hizo habari ulizozileta kwangu ni mpya kabisa, sikuwahi kuzisikia. Sasa hivi ningejua kama yule ni mtu wako, mimi ningeingia katika nusura ya ndoa kweli kuona kumuoa.
Wewe unajua, wewe unajua, wewe unajua ulichofanyia ni dharau tu kwa sababu ya vijisenti hapo unavipata hapa kwa duka lilofunguliwa na ndugu yako na kutunyanyasa sisi ambao tuna kitu kwenye huu mji. Tuna bahati sana Suleiman, mimi nimefunga wewe. Lakini kama hii swaumu sio swaumu ingefanya kitu kibaya hapa wewe. Ingefanya kitu kibaya ningevuruga vuruga sana hapa ndani ningechangua changua wewe. Eh? Ningevunja vunja hivi vioo mimi. Bahati yako tu wewe hapa.
Basi basi, kumradhi.
Hakuna cha kumrazi. Wewe nimeumia. Unaweza kurudisha maumivu niliyokuwa nao kwenye moyo wangu mimi haya.
Siwezi bana, siwezi.
Eh? Kwa umekuja tu juzi kati tu hapa tumekuwa washikaji siku mbili tatu tumeweza kuungisha ungisha nafanya brand unaleta washikaji kibao hapa kwenye ofisi yako watu waje kunusa basi kuona kwa sababu jamaa na washikaji ukaamua kunifanyia makusudi. Sasa nikwambie kitu kimoja, sawa? Kuanzia leo ndio mwanzo ndio mwisho, siji tena hapa mimi.
Basi Sheikh, taratibu bwana.
Nini kitu gani sasa nikanunua mimi nikaviweka hivi?
Taratibu bwana, hapa uko ofisini kwangu bwana.
Hata kama ni ofisini bwana, sio kufanya hivyo.
Sawa, eh? Uwe na heshima na adabu bwana.
Sio heshima na adabu bwana.
Sasa kwa hiyo mimi kukaa kimya, unaona wewe ndo unanipandishia, si ndio?
Bwana sikiliza, usinitishe bwana. Ni swaumu tu, ni swaumu tu shekhe.
Sasa mimi nimefunga, najizuia sana ndugu yangu.
Ni swaumu shekhe, tukafungua.
Sasa wewe unanipandishia kati uko ofisini kwangu.
Nishakwambia mimi kama niko ofisini kwako simuogopi mtu yoyote mimi hapa.
Ah.
Pasua pasua vioo mimi nivunje vunje hivi hapa. Wewe vipi bwana? Mimi nakuheshimu kama mshikaji wangu, ni tuko pamoja unaye tosha kumuoa mpenzi wangu mimi hapa eh?
Sawa bwana, sawa bwana.
Eh?
Mimi hapa si nisikiza, au utakuja kuniona, au utakuja kunisikia tena hapa. Na marafiki zangu zote ndoka marafiki zangu wote ndoka siwaleti hapa. Si bana nikamuungishe Mudathiri kule na baba la 11 kule kuliko wewe hapo.
Sawa. Sawa, nashukuru.
Eh? Mimi kila mtu namleta hapa, nenda kwa nani? Kwa Suleimani kuna kanzu nzuri pale, kuna mjomba, naambia washikaji zangu. Eh? Na kuungisha hapa. Wewe umeona haitoshi kabisa kuona cha msingi kukuungisha washikaji zangu ukaamua kumuungisha na mpenzi wangu.
Ndugu yangu, mimi nimekuelewa.
Sio mbaya tu. Ngede kabla shirakiwi. Wewe hautanyona tena kwenye ofisi yako tena hii.
Sawa ndugu. Huenda ikawa sio riziki hiyo ndugu yangu.
Mbuzi wewe. Hakuna cha riziki.
Sawa.
Nyinyi mnakuja mjini hapa kufanya masuala ajabu ajabu hapa.
Hebu epusha shari ndugu yangu. Inni swaimun, mimi nimefunga ndugu yangu.
Hata mimi nimefunga pia.
Epusha shari, mwezi mtukufu wa Ramadhani, mbona unataka tujazie watu?
Mimi pia nimefunga pia hapa. Nani mge mimi naongea na wewe, songea tunaongea. Tuko tu wawili tu hapa ndani hapa.
Sawa basi. Samehe mimi ndugu yangu.
Mimi sina shida ya kusamehe. Nataka kusamehe Mwenyezi Mungu sio mimi.
Inshallah.
Mambo
Ndugu yangu.
nimeumia ndo maana. Mimi yaani mimi si nifanye nini? Yaani swaumu kama somo wa Ramadhani ushahe. Ah, pangeumana hapa nakwambia. Wewe vipi bwana wewe?
Ni kitu bora, uadilifu una ujira. Uadilifu ni jambo zuri, uadilifu jambo la kheri, uadilifu sio haramu, uadilifu ndoa hudumu.